Leo hii tumetembelea hapa katika sehemu inaitwa JVM, wao wanaita JVM Fast Food, ambapo tutajua na kujifunza mengi ambayo tumeandaliwa siku hii ya leo. Kuna kipi ambacho unatamani katika pishi la leo, ambapo ndani ya Kapuni Kunani? Kapuni Kunani tunafungua na tunajua kwamba chef atatufundisha kitu gani cha kupika, ili kwa wewe msikilizaji ambao unasikiliza hivi sasa na mtazamaji unanitazama hivi sasa kupitia Lumen Online TV uweze kujifunza haya yote kupitia 91.7 Lumen FM Radio. Sikio lako litashiba mengi ambayo utajifunza kupitia pishi la leo. Wakati kupitia Lumen Online TV macho yako yatakuwa na ushahidi wa kushuhudia kipi ambacho kitaendelea kwa mapishi siku hii ya leo. Na chef wa siku ya leo Valiko Kanyamala, lakini nipo na chef mkuu atatuambia kipi ambacho katuandalia siku hii ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Selina Ibrahim, ni chef mkuu wa JVM Fast and Hot Food. Mchana wa leo tutaenda kuandaa vyakula vyetu ambao ni aina ya mboga inaitwa kuku mnafu. Kuku mnafu wetu tutaanza kwanza na maandalizi ya vitunguu hapa. Kama unavyoona, nakata kitunguu, na kuku mnafu wetu anahitaji vitunguu kama 4 hivi. Nitaanza kukata vitunguu vyetu. Nimesema vitunguu ni 4. Na kama unavyoona vitunguu vyetu hapa viko tayari. Basi nitaenda kuvikanga vitunguu hivi. Basi nitachukua peni hapa, nitabandika hapa, nitaweka mafuta ya kupikia kama vijiko 3 hivi, kama hivi. Nitasubiri vipate moto. Nasubiri vitunguu vyangu vinapata moto hapa. Halafu nitaenda kuweka vitunguu vyangu. Nitaanza kukoroga vitunguu hivi, vitaenda kuwa vya brown. Kama unavyoona hapa na koroga vitunguu ili niandae kuku mnafu wangu mchana wa leo. Mafuta yangu hapa yanachemka. Wakati huo nitaendelea kuandaa viungo hoho. Nitachukua na karoti yangu. Nitaandaa na karoti hapa. Endelea kukoroga vitunguu. Wakati huo nitaandaa na kuku wangu hapa. Nitamkata vipande.
Kuku robo atatoka vipande vitatu kama hivi, atatoka vipande vitatu. Basi hapa vitunguu vyetu vimeanza kuwa vya brown. Nitaanza kukata karoti. Karoti nitakata mkato aina ya junior, yaani nitakata ndogo ndogo. Sitachukua karoti nyingi, nimechukua kipande tu cha karoti hapo. Basi vitunguu vyangu tayari vimeshakuwa brown. Nitaweka viungo, karoti pamoja na hoho kama unavyoona hapa. Nitaweka pilipili manga kidogo kama unavyoona. Na baada hapo nitaweka soya sauce kwa ajili ya kuleta testi kwa ajili ya kuku mnafu mchana wa leo. Baada hapo nitaweka kuku wangu. Ashefu msaidizi, naona na wewe upo hapa. Nimeweka kuku ili isiungue au vitunguu visiungue. Nitaweka supu kidogo ya kuku, nitaongeza. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, tayari viungo vyetu vimeshachangamana na kuku. Basi nitaenda kuweka mnafu wetu mchana wa leo ambao ndo hapa tayari umeshaoshwa, umechambuliwa, uko vizuri. Basi nitautia kwenye kuku kwa namna hii. Nitauchanganya mnafu wetu mchana wa leo. Nitapunguza moto kidogo. Naendelea kukoroga mpaka uchangamane. Naendelea kukoroga mnafu wetu, naendelea kunyong'onyea, unachanganyikana na viungo vyote. Taongeza supu kidogo ili uendelee kuwa laini. Nitaweka tomato kidogo kama nusu kijiko. Tapunguza moto. Nitaweka kiungo aina ya chicken masala nusu kijiko cha chai.
Taendelea kuweka supu, tia nazi kidogo kama unavyoona mchana wa leo. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona mchana wa leo kuku mnafu wetu yuko tayari. Basi nitaipakua kama unavyoona, nitaipakua namna hii, nitaipakua namna hii. Kuku mnafu wetu tayari kabisa, ameshaiva tayari kabisa kwa kuliwa.
Wakati unaandaa ni kuku mnafu hapa.
Ndio
Huwa inachukua dakika ngapi kuandaa kuku mnafu?
anachukua dakika 15.
Dakika 15 ambapo unakuwa umemaliza kila kitu.
Ndio, ndio,
Na kuku mnafu ambayo inachukua dakika 15 kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza hivi sasa na mtazamaji anatutazama kupitia Lumen Online TV.
yes,
Leo tupo JVM na kipindi cha mapishi ambapo kama unavyoona madam hapa ilikuwa yuko busy na mapishi, na kama wewe msikilizaji ambao unasikiliza hivi sasa, sikio lako linatamani kuja kula hapa JVM. Kwa hiyo unatakiwa uje hapa, kuna vitu vitamu ambapo kama unavyotazama tumeweza kuona kwamba kuku mnafu ambao tupo nayo hapa na anatumia dakika 15. Maandalizi nimeona ambao umeweza kukata kitunguu, ukaja karoti, alafu ukaja ukata na kitu kingine, mafuta kwanza.
yes, kakata
Wakati umeliweka
Peni.
pen inakaa dakika ngapi? Unajua kwamba hapa tayari, ili kuna mtu anaweza akaweka kitu kwamba mafuta tayari hajachemka.
Nikiweka peni mafuta nikiweka inachukua dakika 2.
Ndio dakika 2.
After hapo naweka vitunguu.
Na kuku mnafu pendwa sana kwa watu gani?
Yeah.
Kwa sababu Watanzania huenda wanajua kwamba watu wa kigeni ndio wanapenda kula vitu kama hivi. Kwa sisi Watanzania vipi kuku mnafu analiwa sana kwa Watanzania?
Yes, Watanzania wanakula na hata wageni pia wanapenda kula.
Ndio. Yeah. Na
Lakini pia ninaomba ndugu watazamaji mkaribie JVM Fast and Hot Food kwa ajili ya kuku mnafu.
yes. Ndio.
Kinatolewa kwa oda, na oda ni kama nilivyosema inachukua dakika 15. Chakula hichi kinakuwa kiko tayari. Ukipenda ule na wali, ugali, chipsi, vile unavyo wewe ndugu mtazamaji.
Yeah.
Karibu sana na tunakuhitaji.
Bwana, kuku kapendeza, kuku kanoga. Wakati nimemshika hapa alivonoga na kapendeza vizuri kwa ajili ya kumla. Wakati huo anachoma au anavyokipika. Mimi mwenyewe nilikuwa najiramba kujua kwamba utamu ukoje. Wakati anavyoandaa huwezi kudhania kwamba kitakuja kuiva kama ilivyo hivi, lakini baada ya kuiva ndio tumeweza kuona matokeo kwamba kuku mnafu ndo alivyo.
Yes.
Chakula kingine pendwa hapa JVM Fast Food. Unajua kuna watu wanatamani kujua kwamba nikienda JVM niagize chakula fulani au kuna kitu pendwa, hata mteja akija anajua kwamba kuna chakula ambacho pendwa.
Yes.
Ukiangalia tukiachana na hapa kuku mnafu ambao kaiva vizuri, ndio.
Hapa vyakula viko aina vingi. Ninatengeneza pilau, ninatengeneza ndizi nyama, ninatengeneza vuruga, ninatengeneza makange kuku na makange ya samaki.
Pilau. Ndio.
Pia vyakula vingi vipo, kuna rosti nyama, rosti maini, kuna ugali, wali, vipo vinapatikana kwa wakati.
Ndio.
Ila kama nilivyosema, kuku makange, vuruga na makange samaki pamoja na makange kuku inatolewa kwa oda.
Oda.
Vyote vinachukua dakika 15.
Vyote ni dakika 15.
Yes.
Bana, kwa wale ambao Huwa wanapenda kuku, wanasema makange ya kuku au makange ya samaki.
Ndio.
Ni dakika 15 lakini inatolewa kwa oda. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji kwamba chakula au makange ya samaki, makange ya kuku, JVM Fast Food wanakupatia hicho chakula na unapata vizuri zaidi.
Yes. Yeah.
Hapa tupo jikoni, na unajua kwamba mimi mwenyewe najifunza kitu hapa, nikienda lazima nikajaribu kupitia ili na mimi niweze kupika.
Hichi chakula ndo kiko tayari kwa kuliwa na kinapatikana JVM Fast Hot and Food, na hoteli hiyo iko karibu na TFA. Mkono wako wa kulia unaona hoteli. Karibu sana na tunakupenda, tunakuhitaji. Unapata chakula kitamu hapa. Madam Selina anakuandalia chakula hicho mchana. Karibu, na hata asubuhi ukija unapata huduma hii. Karibuni sana, mjisikie mko JVM.